Hello guys, welcome back to my channel guys. Yes, leo nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu huyu msichana mwenye, kuna msichana hapa guys, nataka tusaidiane, nataka usikize hii video kwa makini sana. Amekuja Saudi Arabia. Baada ya kukuja Saudi Arabia amekaa kwa bosi wake, lakini bosi anasema ako na ugonjwa wa akili. Ila hapo nyuma ni kama walikuwa wanahitaji figo, ni kama walikuwa wanahitaji figo hapo kwa huyo bosi wake. So guys, huyu msichana anaambiwa ako hospitali ya Jeddah, anaitwa Jacqueline Cheruiyot. Yeye yeah, anatoka Uasin Gishu. I think nimetaja poa, nimeita poa. Uasin Gishu anatoka huko, sijui kama nimeitaja poa, hiyo si ulimi yangu, mtanisamee kwa hapo. So guys, huyu msichana ako Jeddah. Bosi wake tumejaribu kumpigia simu, tukimpigia simu anasema alimpeleka msichana OC. Msichana ako OC. Ukiangalia hiyo ni picha yake akiwa kwa kazi. Kuna pia passport yake nitaweka hapo, mtaona passport na pia hapo na picha zake. So guys, kama uko Jeddah na unaweza kuona sura ya huyu msichana ama unaweza kuwa na usaidizi wowote wa kuingia hiyo hospitali ya Jeddah, ndio sijui ni nafikiri ni kama vile hapa kuna Ranya General Hospital, nafikiri hiyo yuko kwa Jeddah General Hospital, nafikiri hospitali kubwa tuseme kama vile Kenyatta. Wacha niseme tu hivyo kwa yule atanielewa vizuri. So guys, huyu msichana walikuwa wanasema ni kama walikuwa wanataka figo. Sasa sijui ilifanyaje mpaka unajua ukiwa umefanya pahali kazi mwaka na kupanda na mbele, ni ngumu sana kukua uko na mashida mengine. Ndio niliwaambia guys, tuchungeni na hawa watu. Hawa watu si wazuri. So huyu msichana yuko Jeddah, anaambiwa amepelekwa, ako na shida ya akili. So best yangu ndio amenitumia hizi pictures, alafu ye anazungumza na bwanake. Bwanake aliambiwa na alimpigia huyo bosi akamwambia yeye alimpeleka hospitali, huyo msichana ako na akili mbaya. Ako na akili mbaya. So guys, kama uko Jeddah na unaona hiyo sura huyo msichana, tafadhalini, tafadhalini, yoyote yule, yoyote, kama uko Jeddah unaweza share hii video na mwenzako yuko Jeddah, ndio tujue huyo msichana anaweza kutoka haje huku kama ako na kichwa ya shida ya akili. Na unajua mtu mwenye ako na shida ya akili hawezi kujua kama kesho ni lini, yaani hawezi kujua pahali yuko. So guys, sijui kama ako na shida ya akili ama walimtoa kidney, hapo ndio hatujaelewa kabisa. Manake ukimpigia huyo boss hata namba zake ziko kwa WhatsApp. Ukijaribu kumpigia huyo boss, unampigia na kuambia yeye alimpeleka OC. So guys, hebu tushareeni hii video, tujaribu kushare hii video, tujue tutamsaidiaje huyu bwanake na tutasaidiaje huyu msichana. Kwa wale wako Jeddah tafadhalini na waomba, kwa wale wako Jeddah tafadhalini na waomba. Ikiwa hiyo sura utaiona kwa OC, najua kuna watu huwa wanajitolea, mtu akisikia kitu kama hii anaweza kuenda OC akaenda kuangalia. So guys, ukiona sura kama ya huyu msichana yuko OC, unaweza kujulisha mtu yote, unaweza kuposti TikTok, unaweza kumpost ama ukamposti hata YouTube ama ukakomenti kwa video zangu hapo, naweza kukutafuta. Tuko na namba za bwana, tuko na namba za watu wa kwao, tuko na namba mpaka za boss. Ile ofisi yenye ilimpeleka ndio mimi sijajua ni gani, manake kwa contract yake mwenye alikuwa ni kama yeye alikuwa anapiga picha ana save. Sijui hata nani ni kama yani bwana yake ndio alitumiwa hizo vitu. Mimi sijapata hiyo kampuni yake inaitwa aje, ile ofisi ilimleta. Nimepata tu hizo numbers, mkiona kuna namba hapo kwa hiyo t-shirt amevaa. So guys, kama una uwezo wa kujaribu kivyovyote vile vile unaweza kujaribu, tunaweza kumsaidia. Hata uende ikawa ametolewa figo, manake nasikia hapo nyumaye walikuwa na story ya figo. Sasa yeye akakataa akasema hana figo ya kutoa. So pengine hata wamemtoa figo na wakamtupa OC, huwezi kujua. Kwa hivyo guys, ikiwa wewe unaweza kuona hii picha, au unaweza kuposti TikTok, unaweza kuposti popote, tumpate.
Kumbuka we huyu ni mama ako na watoto, ameacha watoto nyumbani, watoto wanamtegemea. So hao watoto wanamtegemea saa hii, wanaona mama yao yuko. Chukua hii kiatu faa kama yako. Ukichukua hii kiatu ukifaa kama yako, utashare hii video vile inawezekana. Pengine tu tunaweza kumpata ama tunaweza kupata mtu yuko Jeddah. Unajua sasa sijui kama yani mi hata sielewi, nimeshindwa cha kusema, lakini guys, share hii video ndio tupate, ndio tujue huyo boss wake, manake namba ziko hata za ofisi ziko kwa t-shirt. Hiyo ofisi hawachukui simu, lakini huyo boss anasema huyo msichana ni mgonjwa wa akili, ako hospitali. So guys, tujaribu kushare hii video tumsaidie, posti popote hiyo picha, hata kama uta screenshot hapo posti kila mahali, ndio tujue tutamsaidia aje. Manake unajua mtu mwenye hata pengine ashatolewa kidney, lakini hiyo hatuombi hiyo mambo ya kutolewa hiyo kidney, lakini tuzidi na kumuombea. Alafu ukiona story yake mahali popote unaweza tu kusema ukashare na mtu yoyote, manake media ni mingi. So guys, mi tu niko na huzuni. Mi nataka kuambia msichana yoyote pahali yuko hivi, mimi ushauri wangu ni huu: ukiona unashindana na boss ama msiwahi kufanya jokes za kama za kutolewa kidney. Mtu anakuja na kuambia ati mi nataka sijui nitolee kidney, unamchekea chekea. Run hapo, pahali si pahali. Kuna kitu atakuwekea na utashindwa hata na utashikwa hata na vitu zingine tofauti, na utaanza kuteseka, utakuwa hata wazimu. Hao watu niliwaambia wako na madawa mengi, wako na madawa mengi zingine hata huwezi kuzijua. Hao watu ndio ujue wako na madawa mengi, mtu ashikwe tu na ugonjwa, utaona hiyo ugonjwa imepata dawa hata kama hajaenda hosi. So guys, mimi niko tu na huzuni, manake huyu ni mama wa mtu, ni mtu ako na bwana. Kwa hivyo guys, ukiona hii video hebu jaribu kushare, tutafute. Unajua heri tumpate kwa hosi, manake unajua tajiri, unajua tena wakati mwingine ukishamaliza hata contract kwa mtu, kukufuatilia na kuanga ngumu, hata ofisi haiwezi kukufuatilia guys. Kitu moja tu, tusiulize ati ile ofisi ilimleta. Ukishamaliza, ukiangalia passport yake ni ya 2021, unaona alikuwa pengine ashamaliza contract, manake hatujapata habari kamili kabisa. So ukimaliza contract kwa mtu na hajakukatia ticket ukarudi Kenya, hata ukipigia ofisi ya Kenya iwezi kukusaidia, manake inajua mshaachana na huyo mtu. We inafaa ukimaliza contract urudi nyumbani Kenya. Kama ni kuanza ukuje uanze fresh kabisa. Sasa sisi ndio huwa saa ingine tunachanganyikiwa. So guys, mimi sina mambo mengi, share hii video kama ushaimuona pahali, kama uko Jeddah, please please, watu wa Jeddah, watu wa Jeddah please, hebu jaribu kuangalieni huyu msichana. Tusije tukapoteza tena maisha ya mtu yenye tungemsaidia. Kwa hivyo guys, mi sina mengi, tuombeane, lakini ukiona bosi wako mmeshindwana kabisa, we rudi kwa ofisi ama urudi Kenya. Hiyo tu ndio itakusaidia. Usikae anakuuliza ati nataka kidney, unamchekea, nataka kidney, unamchekea. Ile utakubali, utakataa, hapo ndio atakubeba na atakupatia dawa zingine hata huwezi kujijua. Hata utatolewa hiyo kidney na hata utajua kabisa. So guys, na hata wengine mtu anaweza kukutoa na akaenda akakutupa huko desert ukapotea. Manake kumbuka mmemaliza kwake miaka 2, mshamalizana na huyo mtu. Mmemalizana na yeye manake mmemaliza miaka 2. So kama uendi, kama ile nyumba yenye huko unaona kuna shida. Unajua kuna nyumba unaweza kuishi ukaona kuna shida. So guys, kama kuna hiyo nyumba iko na shida uko kwa hiyo nyumba, tafadhalini jaribuni kujiepusha na hizi vitu. Kama mmeshindwana na huyo boss, wewe ondoka tu, ondoka mapema, nendeni guys. Mi nawaomba tu, haina haja ukae mahali tena ikuletee shida, upatie familia mawazo mengi. So guys, mi sina mengi, continue to subscribe, nilaikie, nicommentie, share, tumsaidie huyu. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Bye.